Ya, kwanza tunashukuru kwa ushindi ambao tuliupata jana, tunawapongeza wachezaji wetu. Lakini ushindi huo ni ishara kwamba tumeanza vyema kulitetea taji letu la Kombe la Mapinduzi. Ni kwa sijui ni kama ni kwa bahati mbaya au kwa makusudi, ni kwamba Young Africans tumepangwa na timu ambazo ziko juu ya msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar. Tunakwenda kukutana na KMKM, tumetoka kucheza na Taifa Jang'ombe ikiwa nafasi ya 4. Tunaenda kukutana na viongozi wa ligi kuu ya Zanzibar. Na kwa wengine unaona msimamo ulivyo, wengine wanacheza na timu zilizoko chini. Sasa ndo tuseme ndo ukubwa. Mkubwa unakutana na wakubwa. Kwa hiyo tunawafahamu KMKM kwa sababu tulicheza nao katika mchezo wa mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya 8. Tunajua wanavyocheza na tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri sana. Na kwa kuwa utakuwa mchezo mzuri, sisi tumejiandaa kutoa burudani, lakini tumejiandaa pia kupata ushindi kwa sababu hizi mechi 4 za Kombe la Mapinduzi ni sehemu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye mechi zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo lazima tushinde mechi zote 4, kwa maana mbili za kwenye makundi, alafu nusu finali na finali, ili tuweze kutetea kombe letu, lakini pia ili tuweze kujiweka vizuri zaidi kuelekea kwenye kurejea kwa ligi kuu.
Michuano ya Mapinduzi imekuwa pia ikitumika kwa vilabu hivi vikubwa kujaribu wachezaji ambao mnataraji kuwasajili katika dirisha dogo. Tutarajie kuona vifaa vingine vikishuka ndani ya Yanga?
Kwanza unatukosea sisi. Au unasema vilabu vikubwa kwa maana gani? Vilabu vidogo ndio vinajaribisha watu. Kilabu kikubwa unasajili watu kwa uhakika. Wewe unaona Manchester United wanamchukua mtu anaenda naye kwenye michuano kujaribisha. Sisi Young Africans hatujaja kujaribisha mchezaji. Wote waliocheza wamesajiliwa kwenye system. Na wote waliocheza umewaona wameanza kucheza ligi kuu Tanzania Bara isipokuwa Nkane pamoja na mwenzie Ngushi. Lakini hawa tumewa swala la kocha mkuu ni kama vile ambavyo tu wao wanasema kwamba sisi kocha wetu alikuwa na aliomba ruhusa ya masuala ya kifamilia. Kwa hiyo aliomba ruhusa ya siku 5 ambayo nadhani mpaka tarehe 9 itakuwa imekamilika. Kwa hiyo atakuja kujoin na kikosi na ataendelea, kwa sababu hii michuano wengi wamechukua kama sehemu ya mapumziko. Hii michuano sio mapumziko, ndio maana ligi imesimama ili kupisha hii michuano. Maana yake michuano ipo kwenye kalenda ya mashindano ya Tanzania. Kwa hiyo kocha alipata matatizo na aliomba ruksa akaenda kwenye matatizo ya kifamilia. Atarudi tarehe 8 na hopefully kama hakuna delay yoyote ya ndege basi tarehe 9 tutakuwa naye. Kwa hiyo michezo itakayoanzia nusu finali yawezekana kabisa akawepo. Alafu mjue kwamba sisi tuna makocha ambao wana qualities za uhakika. Yaani hatuna makocha wa kubabaisha babaisha kubangaiza sijui tuunge CV zao tuziunge, hapana. Yaani sisi kocha msaidizi anaweza akakaa na timu msimu mzima na kocha mkuu anaweza akakaa bila msaidizi msimu mzima. Kwa hiyo mkae mkijua hivyo, tuna watu ambao wana viwango, sio mpaka tutafutie mtu aje kumbackup kwa sababu huyu ana leseni ya CAF sijui ya nini, yani tuna kocha mkuu afu tunatafuta backup yake ambayo itakuja. Sisi hatuko hivyo. Kwa swala la kocha wala lisiwayumbishe wala nini. Kocha aliacha programu yake ambayo inatekelezwa kwa weledi mkubwa na kocha msaidizi. Lakini pia kocha msaidizi anaweza kuandaa programu yake na timu ikafanya vizuri vile vile.
Sawa, nyinyi ndio.
Alafu kama kujua kwamba sisi kocha msaidizi wetu anajua lugha zote. Kiswahili mnaongea naye waandishi, mnaelewana. Wakija Wafaransa hapa watapiga naye Kifaransa. Wakija Wareno wanapiga naye Kireno. Wakija Warundi wanapiga naye Kirundi. Wakija Wazungu wanapiga naye Kizungu. Sasa makocha wengine, timu zingine tuseme, akiondoka kocha mkuu, mkimuuliza maswali mawili tu ya Kiingereza, hamna kitu. Umeona? Kwa sasa makocha hao kutafsiriwa tafsiriwa shida. Sije ikawa inakuja shida hiyo kwamba oh, ndio maana wenzetu huwezi ukamwachia kocha msaidizi kwa sababu kuna wachezaji wa kigeni atawaambia nini?